Bwana, hii ni Lughie Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mambo mengi ambayo pengine ulikuwa uyafahamu, lakini kikubwa zaidi niko na mkongwe nguli wa soka la Tanzania hapa, namzungumzia George Lucas Gaza. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama ulishai kufahamu kuhusiana na kombe la shirikisho, kipindi hicho inaitwa kombe la washindi barani Afrika, walifika fainali. Hapa anazungumzia Simba. Huyu ni mwamba kabisa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, miaka 91 mpaka 95 hivi alikuwa yuko pale na amekipiga kwenye fainali zile, pia alikuwepo, alipiga namba 10 pale, na hiki ni kiungo kisheti namba 8 fulani hivi ambayo ni ya maajabu. Kikubwa zaidi ni kuzungumzia mambo mengi sana, hasa kubwa zaidi ni kwamba BODI ya LIGI walikuwa na mkutano ambao wamezungumzia mengi sana, hasa ikiwagusa moja kwa moja wachezaji wa zamani ambao wengi wao wamefariki, wengine wako katika matatizo ya kiafya na mambo mengine, lakini BODI ya LIGI imeenda kuwagusa moja kwa moja kwamba wataenda kupewa bima ya afya. Baadhi ya wachezaji wataanzia hapo kidogo, lakini George Lucas Gaza niko naye hapa kuweza kuzungumza kuhusiana na kwa upande wa wachezaji wa zamani manguli wa soka wao kama wao wamelipokeaje hilo. George, hii taarifa ya BODI ya LIGI kukaa na kuzungumzia kuhusiana na wachezaji wa zamani pengine kwa ajili ya kuwapa bima, wewe umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea vizuri sana, ingawa limechelewa, lakini nimelipokea vizuri sana sana. Wamefanya uamuzi mzuri kupata bima ya afya wachezaji wa zamani. Unajua wamecheza kwa kiwango kikubwa, lakini hali ya kifedha kwa kweli hawako vizuri. Kwa hiyo hii itawasaidia sana wakipata bima ya afya. Kuna wachezaji wengi wa zamani hali zao ni mbaya sana, wanaumwa na matatizo, hawana uwezo wa kupata bima ya afya, lakini kwa hili bodi ya ligi ilivyoamua, nadhani tuwape pongezi sana.
Umesema kwamba watakuwa wamechelewa sana. Hiyo tafsiri ya kuchelewa ikoje kwako?
Sio kama wamechelewa sana, yaani unajua jambo haliji tu moja kwa moja, linakuja kutokana na BODI ya LIGI na mambo mengi ya kufanya, mambo mengi ya kuendeleza nani mpira. Kwa hiyo hili limetokea kwa sasa hivi kwa sababu watu wanaona wenyewe BODI ya LIGI wanaona watu walivyokuwa katika hali mbaya, wachezaji wa zamani, unaona. Kwa hiyo sio kama limechelewa sana kutokana na wao na mambo mengi wamefanya, lakini tunawapongeza sana.
Kuna baadhi ya wachezaji wa zamani ambao pengine wametangulia mbele za haki, walikuwa kwa sababu tu ya kukosa huduma bora za kiafya, kukosa bima ya afya. Kuna baadhi pengine utakuwa unakumbuka hata ambao sasa hivi wapo, pengine unawakumbuka, unaweza kuwataja.
Wapo wengi wachezaji wa zamani wakina Jellah Mtagwa, kuna huyu wengine nimewasahau sana, lakini wapo wengi kwa kweli wachezaji wa zamani ambao hali zao sio nzuri, wanaumwa na hawana uwezo wa kujitibia,
ambao walicheza kwa mafanikio timu ya taifa, timu za vilabu na vitu vingine kama hivyo. Sasa limekuja hili swala la bima ya afya na idadi ambayo BODI ya LIGI imesema kwamba tanzia angalau watu kama 10 hivi, umepokeaje?
10 kutokana unajua na mfuko wao, unajua wana jukumu kubwa la kuendeleza nani football. Sasa kwa 10 wao wamechagua kutokana na nafasi yao, uwezo wao. Unaona? Na mimi ningependa kwamba waanzie kwamba wale wachezaji wakina Jellah Mtagwa, wale wazee wetu wakina Arthur Mwambeta, wengi ambao kidogo wale wazee ambao walicheza kabla yetu sisi, tukiwaona hali zao kwa kweli sio nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba BODI ya LIGI waanze na wao taratibu taratibu, mwisho uwezo ukiwa mkubwa mpaka sisi utatufikia.
Lakini watu wanahoji pia kuhusiana na hili ambalo wameleta sasa hivi kwamba wamekaa wamefikiria BODI ya LIGI kwa uzuri kabisa, lakini vipi kuhusiana na mipango endelevu kwa wachezaji wa zamani ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa kwenye timu za taifa, lakini pia kwenye vilabu ambao wamesaidia pia ligi kuwa na ubora mkubwa, kuongeza labda namna fulani ya kuwasaidia kwa namna tofauti? Nyie kama wachezaji wa zamani, pengine George, mlishawahi kukaa na kuzungumza chochote?
Sisi tumekaa tunazungumza, tuna nani zetu, tuna umoja wetu, kuna umoja wetu wa wachezaji wa zamani, kuna Galactico ambao tunasaidiana. Kwa hiyo tunajaribu kujisogeza karibu na hii BODI ya LIGI TFF ili waweze watusaidie kwa umoja.
Unajua wachezaji wa zamani huwezi kuwasaidia wote kwa sababu tuko wengi sana, unaona, na uwezo na kwa mdogo wa nani huwezi kuwasaidia wote na tuko wengi sana.
Vitu ambavyo mnalenga kusaidiwa ni nini haswa, ukiachana na hii la afya ambalo bodi ya ligi tayari wameshaliamua na kuona kwamba kuna sehemu ya kuanzia?
Yaani hakuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hasa ya nani, zaidi ya hiyo nani bima ya afya, kwa sababu unajua sio wachezaji wa zamani tumetumika zamani, unajua walikuwa hamna ufundi na makocha walikuwa wetu wa zamani walikuwa hawana ufundi sana wa kusema kwamba mazoezi kwenda kwa vipimo. Si tumekimbizwa sana, tumekimbia sana. Kwa hiyo sasa hivi mili imechoka, ukakuta watu wa zamani yani miguu yote kutokana na mazoezi zamani yalikuwa magumu sana. Unaona? Kwa hiyo itasaidia nani.
Na pengine sasa ni vitu gani ambavyo mnavizungumza, kwa sababu sio mambo yote mnaweza kayaomba msaidiwe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa mnavilenga kwamba tunahitaji kusaidiwa moja, mbili, tatu. Ni vitu gani ambavyo huwa mnavilenga sana kwamba hiki kikipewe kipaumbele, ukiachana na swala la bima ya afya kwa kuvitaja, ni vitu gani ambavyo nyie kama wachezaji wenu, wachezaji wa zamani huwa mnavizungumza na kuvihitaji vimeweze kusaidiwa na serikali pengine, lakini pia TFF au bodi ya ligi mnavyojadili siku zote?
Siku zote labda kusaidia tu nani wao wanatusaidia katika taasisi zetu hizi ambazo tumezianzisha za wachezaji wa zamani. Kuna Galactico, kuna Umsota, naona ambao wachezaji wa zamani wote ndo wapo humo. Kwa hiyo ni kuchangia tu, labda kutufanyia uwezo, sisi wenyewe tutajisaidia tena.